Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, mbele yako unayemwona hapo ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli ambaye ni kiboko kabisa ya wachawi. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu baadhi ya ushuhuda mkubwa sana wanaotoa kila siku na wanaendelea kutoa wakina mama, wakina baba na watu mbalimbali wenye matatizo tofauti tofauti, ambapo hapa wametokea kupata nafuu, at least nafuu ya hayo matatizo yao ni Sheikh Sharif Firdaus ambaye leo anahitaji kutuelezea kidogo baadhi ya faida ya mti aloushika au jani alolishika ambao inaitwa mtutukanga, ambapo leo atatueleza kwa ufanisi zaidi. Langu jina naitwa Heri Mpingashari kutokea Firdaus TV. Sheikh, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, kijana mdogo kabisa ambaye umepewa karama kubwa kabisa na Mwenyezi Mungu ya kuwatibia watu kupitia dua na vitu tofauti tofauti. Leo tumeona umeshika mti au jani hilo. Kwa upana zaidi, kwa uchache unaweza ukatuelezea kitu gani kuhusiana na hilo jani na faida zake?
Tabaa, jambo zuri sana. Kwanza na wasalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mpenzi na mtazamaji wa Firdaus Online TV na Sulata Online TV. Mbele ya Koni Maalim Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri, kama ilivyokuwa ada, ni kukujuza, ni kukufahamisha juu ya tiba mbalimbali, maana yake tiba mbadala, kama ilivyokuwa slogan ya hivi kipindi ambavyo tunafanya. Ukiona tu tumeshika dawa mkononi, basi tunatembea na slogan kwamba tiba asili ndiyo asili yetu. Tumechukua hiyo slogan yetu ni tiba asili ndiyo asili yetu. Kwa hiyo kwamba tunaposema tiba asili maana yake nini? Tiba asili maana yake tunatumia dawa ambazo ni natural medicine. Tunaposema natural medicine maana yake ni tiba ambazo hazina chemical ndani mwake, ni tiba ambazo walitumia wazee wetu. Ndugu zangu mnaonitizama, wapenzi wa Mungu, ni kwamba kila ugonjwa uko na dawa yake. Inawezekana dawa ukawa nayo nyumbani, lakini usifahamu kwamba ni dawa. Yaani kitu unacho usifahamu kwamba hiki kitu kinaweza kunisaidia. Lakini leo nataka nikupe habari pasi na kuchelewesha muda kwamba wewe ambao ulikuwa unateseka na maradhi, hususan maradhi ya vidonda vya tumbo, hii dawa niliyoshika ni mama au ni baba au ni director au ni kiboko, hususan katika maradhi mengi tutakayoyataja, lakini all and all kwamba dawa hii ni kiboko ya vidonda vya tumbo. Hasa wewe ambao uko ni mwanga wa maradhi ya vidonda vya tumbo, tiba imepatikana. Acha kuteseka kuanzia hivi sasa katika mji wako, katika sehemu zako. Inawezekana uko nayo unaiona lakini usifahamu. Na unisikilize vizuri, utapata faida kwa namna moja na kwa namna nyingine. Hakikisha una share na una comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari na vipindi hivi vya Firdaus Online TV, ambaye mie ndio Maalim Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Bwana, ndugu zangu watazamaji mnaonitizama popote mlipo, narejea kusema kwamba tiba asili ndiyo asili yetu. Usikate tamaa. Leo kuna watu wana maradhi, wana mikosi, wana mabalaa, wana hasadi, wanakwenda kupimwa, wanaambiwa bwana, kizazi chako kiko salama, lakini kwa nini usipate mimba? Leo kuna wakina mama wanalalamika na ada, ada hawapati. Why usipate ada yako? Mwanamke usipopata ada ni matatizo. Usipopata ada ni nini? Ni matatizo, ni ugonjwa. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba tiba imepatikana, twende ni haraka haraka kwa sababu vipindi ni vingi sana. Na tunahakikisha kwamba channel hii ni mpya Firdaus Online TV na Firdaus TV. Tunahakikisha kwamba tunataka tukuhakikishe kwamba wewe mtazamaji wetu unaotizama unapata faida nyingi sana na unafaidika kupitia Firdaus TV. Haya yanaitwa ni majani, kila kabila lina lugha yake namna wanavyoita. Haya majani uliyoshika yanaitwa majani ya mlangamia.
Mlangamia.
Narejea. Haya yanaitwa majani ya mlangamia au mtutukanga. Baadhi jina mama ni mlangamia. Wengine huita mtutukanga, lakini watu wa bara wanaita mfunga njia. Mfunga njia hii ni dawa maalum. Hii ni dawa kiboko ya kuweza kuyatibia maradhi mbalimbali. Uko na faida nyingi sana, nitaelezea kimuktasari. Moja ya faida ya majani haya, popote utakapoyakuta majani haya basi usiyapite, chukua hata kiasi. Yaani kama uko nyumbani kwako usiuondoshe huu mti kuanzia majani yake mpaka kiazi chake. Kipindi kitakachokuja utakuja kuelezea faida ya kiazi cha mlangamia. Hiki kiazi kina maajabu makubwa sana, na huu mti una maajabu makubwa sana. Moja ya maajabu ya mti huu, inawezekana ukawa hapa tulipo panaitwa vipi? Kongowe. Mti ukawa hapa Kongowe, lakini shina yake, mbegu yake ikawa iko Mbagala.
No, mti upo Kongowe,
Lakini mbegu iko Mbagala. Ni moja ya maajabu. Au mti uko Kariakoo lakini mbegu iko Magomeni. Umeelewa vizuri? Kwa ni moja ya maajabu. Na kama ukipata bahati ya kupata kiazi cha mlangamia, yani ukakipata kiazi cha mti huu ukakiweka katika nyumba yako kwa maana hizo, basi wanga wachai wakifika nyumba waioni, hata wezi wakifika waioni.
Hebu rudia hapo, rudia vizuri.
Yani ukipata kiazi cha mlangamia, ambacho ni kipindi kijacho tutakuja kuelezea uzuri, ukipata kiazi cha mlangamia au mtutukanga mfunga njia, kuna vitu
Ukivifanya
ukivifanya kupitia hicho kiazi, hapo ni siri, kuna password maalum lazima unitafute. Yani katika kiazi hicho ukikipata, kuna vitu ukivifanya kupitia hicho kiazi ukaweka katika mji wako, wanga wezi wakija nyumba wanakuta ni bahari. Au katika biashara zako, basi wanga washirikina watakushindwa kukuiona nyumba yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari umeweka kiazi cha mlangamia. Lakini faida ya majani haya, ukikamata majani haya ukachemsha, yani kiasi kidogo, ukapata kuchemsha, ukawa unakunywa glasi moja kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku ngapi?
siku tatu.
Siku tatu. Yani majani haya ya mlangamia ukawa unakunywa glasi asubuhi, mchana, jioni. Wewe kama una vidonda vya tumbo, wallahi nakuthibitishia maradhi ya vidonda vya tumbo vitaondoka. Lakini una uvimbe, yani una uvimbe, kuna watu wana uvimbe usarini, ukitumia majani haya ya mtutukanga ukachemsha ukawa unakunywa glasi moja asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu, ule uvimbe utayayuka na kuweza kupotea. Lakini wale wakina mama ambao wamefungwa ada zao, yani bleed period zako upati, au sehemu yako ya siri inatoa maji meupe yanakuwa yanatoa harufu kali sana yenye kunuka, chukua majani haya, chemsha, kunywa glasi asubuhi, kunywa glasi jioni. Bado tuko katika kuyatibia maradhi ya kibiolojia. Lakini maradhi ya typhoid, maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya UTI, maradhi ya homa zinazojirejea mara kwa mara, chukua majani haya mtutukanga, chemsha, alafu kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Hii ni dawa nzuri sana, itakusaidia. Kuna watu wana maradhi ya sikoseli, na haya ni maradhi yaliyoenea na ni maradhi ambayo yanawashambulia watu wengi. Haya maradhi ya sikoseli, maradhi ya kupalalezi, yani stroke inaitwa. Haya maradhi ya stroke, ukitumia dawa hii ya mtutukanga ukachemsha ukawa unakunywa glasi asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 30. Tumia ndani ya siku 30, utaona maajabu na utaona mabadiliko kupitia majani haya ya mti ambao tumeushika, unaitwa mtutukanga au mlangamia au mfunga njia. Lakini mti huu bwana umekuwa na maajabu makubwa sana. Mimi kwa jina jingine huwa nauita kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi.
Kama watu wanavyokuita wewe Sheikh Sharif.
Au fagi, kama watu wanavyoniita hivi.
Ndio.
Lakini pia mti huu unaweza kuita fagia
Fagia. Kwa nini fagia?
au kibrashi.
Kwa nini kibrashi na kwa nini fagia?
Hii maana yake kwa ajili ya kuondoa maradhi ya kichawi. Kuna watu leo kila ufanyalo haliwi, kila unalolipanga haliwi. Unakaa unahisi vitu vinatembea tembea katika mwili, lakini ukienda kupima unaambiwa huko na tatizo, usingizi umekuwa wa shida, appetite ya kula unakosa, unachukiwa pasi na sababu. Maana yake wewe una nini? Una mkosi au una gundu, yani una kimavi, Kiswahili fasaha hicho. Yani kila ufanyalo wewe haliwi. Chukua majani haya, chukua majani haya ya mtutukanga, changanya na majani ya mchaichai. Majani ya mchaichai ni maarufu sana, yanafahamika. Changanya na majani ya mchaichai. Baada ya kuchanganya na majani ya mchaichai, weka katika sufuria. Baada ya kuweka katika sufuria, weka maji. Baada ya kuweka maji, weka mfuniko juu. Utakuwa unainamia, yani mfumo wa nyungu, utakuwa unainamia ndani ya siku 7, ila sab'atu ayamu, ndani ya siku 7 utakuwa unajifunika ule mvuke wote unakupiga. Baada ya hapo, unachukua sufuria yako unakwenda kumimina katika ndoo ya maji, unaoga ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku 7 utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini kama pia una mtoto kikojozi anakojoa, mchukulie haya majani ya mtutukanga kiasi namna hii. Chukua majani ya mtutukanga kiasi namna hii.
Hiyo ni mtoto sasa.
Mtoto ambaye anakojoa. Tutatoa faida ya mtoto anayekojoa na mtoto aliyochelewa kutembea.
Ndio.
Umekuwa ni maswali ambayo umekuwa mkiulizwa sana kwamba mtoto anachelewa kutembea au amechelewa kuongea au kikojozi.
Kabisa.
Chukua majani haya kiasi. Unayaona kama hivi nilivyoshika. Utachukua majani kiasi haya, baada ya kuyachukua utafunga namna hii. Tumeelewana vizuri? Baada ya kufunga majani haya, baada ya kuyafunga majani haya, au usisomee lolote.
Ndio.
Nia yako tu. Mara si soma bismillah bana, no, usome lolote. Baada ya kuchukua majani haya, tafuta maji ya kisima.
Maji ya kisima
Maji ya kisima kwa mtoto aliyochelewa kutembea, mtoto anayekojoa kitandani, mtoto anayetoka na udenda, anatoka toka na udenda tu, mate yanatoka. Chukua maji ya kisima na majani uwe kiasi kama hiki, chemsha. Utachemsha asubuhi, ndio muda mzuri. Baada ya kuchemsha asubuhi, utakwenda kuwa unampa robo kikombe anakunywa, then baada ya kunywa utakuwa unampaka mwili mzima. Kabla hajalala mpaka mwili mzima, ndani ya siku 19 utaona mabadiliko. Lakini alikadhalika mtoto huyu aliyochelewa kutembea, tizama, utachukua majani kiasi namna hii. Unaona majani namna hii, utayachukua majani kiasi namna hii. Ukishayachukua majani kiasi namna hii, utakuwa unampiga yule mtoto aliyechelewa kutembea chini ya nyayo zake, pap pap pap, unamfanyia hivi asubuhi, mchana na jioni, ndani ya siku 7, chini ya nyayo zake mtoto aliyochelewa kutembea.
chini ya nyayo zake.
Narudia ili watu waweze kupata faida. Mtoto aliyechelewa kutembea, basi utachukua majani haya ya mlangamia, mtutukanga au mfunga njia, unampiga chini ya nyayo, pap, unampiga chini ya nyayo.
Nyayo.
Ndani ya siku 19 mtoto huyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, akitaka Mungu, huyo mtoto atatembea.
Sawa, akitaka Mungu huyo mtoto atatembea. Lakini Sheikh Sharifu, umezungumzia kwa baadhi ya watoto, lakini siku hizi kuna mpaka wakubwa wana hilo janga ambalo umesema la kukojoa. Wakubwa wao tiba yao haihusiani
Wakubwa na wao watumie hivi. Mkubwa atumie glasi nzima kutwa mara mbili asubuhi na jioni, kwa nia kwamba anakwenda kuondosha tatizo hilo la mkojo.
mkubwa tu.
Akifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na kwa majala yake, Mungu atamtilia wepesi, atakuwa salama. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Hii ni miti hii dawa, miti ni dawa kubwa sana. Tiba asili ndiyo asili yetu. Hizi dawa zina wewe kuanzia sasa uwe na imani. Na ya mambo bila imani huwezi kupata faida. Lakini ukiwa na imani yako thabiti utaona faida na utaona mabadiliko makubwa sana baada ya kuweza kutumia dawa hizi ambazo ni tiba asili ambayo nakufikishia hapa ndugu yako Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, utakuja kunishukuru.
Sawa, Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadili, jana tuliona mitandao imechafuka kweli kweli kuhusiana na masuala haya ya macho, janga kubwa la taifa sasa hivi, alishakuwa la taifa, sio la Dar es Salaam peke yake, ambapo wewe tumesikia kwamba kuna tiba mbadala ambayo wewe unayo pia. Hili swala unaweza ukalielezea vipi?
Tiba mbadala tumeelekeza, ingia katika chaneli yetu ya Swilatu Online TV na chaneli mbalimbali, lakini Firdaus TV tumeelekeza tiba, na wengi tokea siku ya jana baada ya kuposti kipindi watu wengi wamepiga simu na kutoa ushuhuda. Moja ya familia wote walikuwa nyumba nzima wanaumwa na macho, tukawaelekeza tiba ya macho na wameweza kufanikiwa. Wengi ya Firdaus Online TV na Swilatu Online TV, basi utakuta tiba tumeelekeza. Lakini hata TikTok katika mitandao yetu ya kijamii ukiandika Firdaus TV basi utatupata na tiba ya macho ipo. Wanao walioelekezwa kwamba watu watumie chumvi, usitumie chumvi. Chumvi ina kemikali kubwa sana ambayo inaweza kukuaffect siku za baadaye, unaweza kuja kuwa kipofu. Msitumie chumvi na wala msije mkayatumia maji ya bahari. Kwa research ambayo mimi nimefanya, haifai na wala sio nzuri kwako wewe. Kama unanisikiliza kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, tafuta dawa niliyoielekeza kwa watu wagonjwa wa macho, basi utapona na utaweza kunishukuru.
Kwa kumalizia, Sheikh Sharifu Firdausi, watakaohitaji kukufuata moja kwa moja ofisini kwako wanakupataje?
Waliokuwa nje, nambari ya simu ni hiyo, unaanza na plus basi unapigia katika nambari ya simu hiyo 06 89 36 01 48. Hii namba inayopita chini ya skrini yako basi ndio namba ya kunitafuta. Basi ukinitafuta utanipata. Na watu waliokuwa Dar es Salaam basi hakikisha unanitafuta, unafika katika ofisi yangu ambayo ipo huku Mbagala. Ukifika Mbagala basi unapanda magari yanayokuja Vikindu, teremka Kongowe kwa Mkolea, ni barabarani kabisa, basi utakuwa umefika. Na hivi siku za karibuni basi katika online tutaweka direction namna ya kuweza kufika hapa ofisini kwangu inshallah.
Sawa, na unawaambiaje watu ambao huwa wanatamani uwafikie hasa ikiwa mikoani?
Watu wa mikoani tunasema tuko, huu ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa baraka na ni mwaka wa neema na ni mwaka wa faida. Watu wa mikoani tutafanya ziara kila mkoa inshallah. Kwa omba sana dua watu wa mikoani tunakuja.
Bana, ni Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadili ambapo alikuwa anaelezea faida ya mtutukanga mlangamia, ambapo tumeona faida kubwa sana maeneo haya. Na wewe mtazamaji wetu usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya Firdaus Online TV na Swiratwa TV. Asante sana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu